Mwenzangu Victor Kinuthia anafuatilia kwa karibu kabisa usajili ule wa makurutu wa wanajeshi. Nafikiri kama mpiga picha angeweza kwenda upande wa kulia, nafikiri utaweza kwenda kuchukuliwa uzani, pimwe uzani, alafu baadaye upimwe kimo, alafu kuna sehemu mnaenda kaa. Ile ilifika mimi nikitafuta hii kazi mwisho nilifika pale mnakaa mnatanua miguu mnafuatana, nafikiri kuna jamaa wameweza kukaa. Ukifika pale unasubiri kuingia ndani, uangalie uwezo wako wa macho, alafu baadaye usubiri kwenda kiwanjani. Lakini naona kwamba idadi sio ya kuridhisha, Victor Kinuthia, ni kwamba watu hawataki kujiunga na jeshi, ama shida iko wapi? Ama kwa sababu ni katikati ya wiki, labda watu wana shughuli nyingi za kufanya.
Naam, shukran. Tuko katika uwanja wa Mumbi, hapa ni eneo bunge la Kiharu, jimbo la Murang'a, na kama unavyoona vijana wamejitokeza ili waweze kujaribu bahati yao, kwani zoezi la idara ya jeshi linaendelea hapa Murang'a kwa wiki hii. Na bila kupoteza wakati, ningependa tuzungumze moja kwa moja na afisa ambaye anasimamia zoezi hili, ndio atuelezee kama idadi ya vijana ambao wamejitokeza ni ya kuridhisha. Utaanza na majina yako, tuambie mlianza saa ngapi na vijana wamejitokeza hapa Murang'a.
Asante sana Victor kwa hilo swali. Hapa tulifika hapa mwendo wa saa 12:30 tukaanza kujiandaa kwa hii zoezi la leo. Kwa hakika vijana walijitokeza kwa wingi, na vile unaona kwa nyuma yetu iko wasichana pia vile vile wavulana, na vile ulivyosema wote wamejitokeza kuja kujaribu bahati yao.
Labda unaweza tuelezea wavulana mtachukua wangapi, wasichana, na ni nini hasa mnaangalia?
Kwa leo najua kuna swali imekuwa kuulizwa mara kwa mara, mbona tunachukua vijana peke yao, wasichana peke yao? Lakini leo ni bahati mzuri, leo nafikiri mmeshuhudia tunachukua wasichana pamoja na vijana wote, tunawapatia nafasi sawa, kila mtu aweze kujaribu, na wale wote waliojitokeza leo kwa kuanzia mapema, tunapatia kila mmoja yao nafasi aweze kujaribu, na kwa ile idadi ambayo tutachukua, hiyo ni baada ya zoezi, mtaweza kupata namba hiyo. Sio mambo ya siri, ni kitu ambayo iko public domain and mtapata idadi wakati zoezi limekamilika.
Kufikia sasa kuna changamoto ambazo mmekumbana nazo?
Kwa hakika kuna kadha wa kadha. Changamoto ya kwanza ni ya kwamba vijana wengi wanajitokeza wakiwa na matumaini watapata ajira, but kwa bahati mbaya au wengine wachache ndio wanapata, wengi ndio hawapati. Hiyo ndio changamoto ya kwanza. Ya pili ile tumeweza kushuhudia ni kwa mfano wakati mtu anafika kiwango fulani, wakati tunafanya usajili tuko kwa stages, levels. For example tunaanza na ukaguzi ya vyeti vyao. Baada ya vyeti tunaangalia ile ukaguzi ya physical appearance or physical condition, and then tunaangalia pia medical condition yao kulingana na standards ya Kenya Defence Forces. Na changamoto ile nimekuja kuona ni ya kwamba inafika wakati unaelezea possible candidate kwamba uko na hali ya aina hii ambayo hatutaweza kukuruhusu uendelee na hii kujaribu kutafuta hii kazi. For example, tupata najua kwamba mambo ya matibabu or medical issues they are a bit confidential. However, tunajaribu pia kupeana free advice kwa sababu unakuta kwamba unapata for example candidate ako na skin condition na yeye mwenyewe haelewi, so tunamuadvise this, tuko na madaktari wanamuadvise na tunahakikisha kwamba ule ambaye hajapata ajira tunamueleza ni kwa sababu gani, na so far nimeona wote wanaridhika.
Na labda tukimalizia tuelezee ratiba yenu iko leo mko Mumbi, kesho mtakuwa wapi ndio vijana waweze kujitokeza?
Asante sana pia kwa hilo swali, kwa sababu nakumbuka wakati ilitangazwa kwa magazeti tulikuwa tukue kwa main stadium ambayo leo iko na event, lakini nashukuru ya kwamba serikali ya county iliweza kupitisha ujumbe mara moja na vijana wameweza kujitokeza hapa kwa wingi. Kwa hivyo sisi tunafanya kaunti ya Murang'a yote, leo tuko hapa, alafu kesho tunaenda mahali inaitwa Kiharu na kadhalika. Kwa ujumla tutafanya sub counties 7 zote za Murang'a.
Naam, shukran kwa wakati wako. Huyo ni afisa ambaye anasimamia zoezi hili, na kama mpiga picha wetu anaweza tuangazia huko nyuma, utaona vijana wanaendelea kukaguliwa, ndio wameketi pale, wengine hawana shati, wengine kuna mahali kwa hema wanaingia ndani Ili waweze kukaguliwa na waweze kuonekana kama wataweza kufaulu. Na tutakita kambi hapa mpaka jioni tuweze kujua na tuweze kuzungumza na wale vijana ambao wataweza kuwa washindi. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru kutoka hapa jimbo la Murang'a, jina langu ni Victor Kinuthia.
Shukran sana Victor Kinuthia, na kila laheri kwa ndugu zetu ambao wanajaribu kuweza kutafuta nafasi ya kuweza kujiunga na jeshi ima la nchi kavu, angani au majini. Tutaweza kuwatakia kila laheri. Ukiangalia ni kwamba idadi si mbaya, lakini wanawake kama alivyozungumza ni kwamba kidogo hawajajitokeza kwa wingi, lakini wana imani kwamba siku zinavyosonga wengi wataweza kujiunga na kikosi cha jeshi.